Mwenye neema tele, ambaye hufananishwi wala hulinganishwi na chochote, mfalme wa Yuda. Jina lako Bwana ni kuu kuliko majina yote ya dunia hii, na wewe ndiwe mwenye uwezo na hakuna jambo linalokushinda, mfalme wa Yuda. Imefika ni wakati Bwana wa kusikia sauti yako, na kwa sababu Bwana neno ni lako, Baba wa mbinguni, jitukuze katikati yetu, e Jehova, kwamba katika ujumbe wako wa siku ya leo kila mmoja Bwana akapate kupokea na akapate kupata sehemu ya maisha yake, e Jehova. Wacha Bwana tusitoke jinsi tulivyoingia, bali kupitia kwa ujumbe wako Simba wa Yuda tukaone mtiririko wa baraka katika maisha yetu, na zaidi ya yote Bwana kuendelea kutufungua macho ili Bwana tukaone njia hii ya wokovu. Niliyesimama Mfalme, sina jambo la kunena machoni kwa wateule wako, lakini Bwana ninahitaji kusikia kwako. Unitumie mfalme wa amani kama chombo, kwamba nikapate kupaza sauti yako. Kinywa changu Bwana ukakitakase, na ulimi wangu Bwana ukautakase. Wacha sasa Bwana ukautumie kwa mapenzi yako, yanatakayoyanena mahali hapa Bwana yawe yametoka kwako juu mbinguni. Achilia Bwana funuo za kipekee, na mwisho wa siku Bwana tubarikiwe sote, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tukae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwa wale wasionijua majina yangu naitwa Paul Fondo, na Kristo Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu toka mwaka ule wa 2009. Bwana alinipata sifai, alinipata mchafu mno, sikupendeza katika macho yake, lakini kwa rehema na huruma zake nyingi Bwana alinipenda jinsi nilivyokuwa, akanichukua na uchafu wangu, akanibeba na akaweza kunileta katika wokovu wake. Basi akanipatia neema ya kuona manyonge yangu na kuyatubu, na hivyo nikisimama mbele yenu ni mwenye dhambi ambaye Bwana ameendelea kunitukuza ndani yangu. Wakati ninapokengeuka, Bwana huja na akaweza kunikumbusha katika njia hii. Hivyo katikati yenu nimesimama nikiwa ni mzima ndani ya Yesu. Bwana amekuwa mwema sana, amekuwa pumziko la moyo wangu, na nimeendelea kumwona akinishika mkono katika mengi yale ninayopitia kama mwanadamu. Na siku ya leo nimesimama mbele yenu na ujumbe wa Mungu, na juu ujumbe huu wa Mungu ni juu ya neema iliyofunuliwa. Neema iliyofunuliwa. Na najua neno neema si geni masikioni mwako, na mara nyingi umesikia sana, hata umeweza kulitumia kwamba umepata neema. Kila mtu ameweza kulitumia kwa mtazamo tofauti tofauti, kwa sababu ni neno ambalo si geni masikioni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno neema kimtafsiri yake ni kwamba ni kupata upendeleo usiokuwa na sababu ama kukubalika usikostahili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninaongea juu ya neema ya Mungu, si neema ya mwanadamu, kwa sababu iko neema ambayo huja na sababu na iko neema huja bila sababu, bure tu, si kwa sababu wewe ya matendo yako ama kwamba umependeza sana ndio ukaipata neema hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni neema ambayo ni mtiririko ambayo huletwa kwa mtu, iwe iweje, haiangalii situation yako, haiangalii kabila yako, haiangalii dini, haiangalii jina, haiangalii mahali ulipotoka, bali hujifunua kwa mtu kwa sababu ni mapenzi yake Mungu amekupenda kuyatenda hayo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo neema inayozungumzia, naongea neema ambayo haina ubaguzi, ambayo neema huchagua mtu yoyote, haipangiwi na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ziko neema ambazo ziko mikononi Ambazo zina upendeleo. Tunajua hata wewe unaweza kuwa na upendeleo na watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwabeba watu wote sawa. Saa zingine una wengine unawabeba hivi na wengine unawabeba namna ile. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huna nafasi sawa kwa watu wote. Wewe ni mtu wa kuchagua, na hivyo basi neema ya mwanadamu ni neema ambayo inapeleka upendeleo kwa wale watu mwenyewe huwa amewapenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kama ni mtoto wako utapata kwamba wewe pale unampendelea. Hata akafanya makosa utampendelea, utasimama pamoja naye, mwambie huyu, utamziba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani una stand in the gap kuficha, hata kama ni mtu wako amefanya uovu, wewe uko pale kumfunika, kwa sababu umepewa hiyo ama una kibali hicho cha kuweza kumpendekeza mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hiki ambacho ninaongea hapa ni neema ambayo hakuna mwanadamu aijuae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo neema huja ndani ya mtu pa kujua ama pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama huja kwa mtu ambaye ameomba. Kuna vitu ukaomba kwa miaka mingi na vikaja vikakaa mpaka ikafikia mahali sasa ndio vikaanza kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pia ni neema, wakati wake ushafika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna ile neema ambayo hukutarajia, wali inakuwa kwako kama mshangao, unasema ni mimi kweli? Ni mimi. Ndio hapa tumesomewa juu za huyu Bikira Mariamu ambaye yeye alikuwa hata ameposwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hajaingia ndani ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua watu wakiwa wameposwa huwa sasa amewekwa ni ajilinde ili kwamba aitimize ile siku, kama ni harusi kama hivi, kama vile tunangojea harusi ya mchungaji wetu Tiko, basi ule kama ni mwanamke anajilinda na mwanamume anajilinda ili wafanye harusi takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ilikuwa wakati huo ambapo Mariamu huyu ambaye alitokewa na malaika Gabrieli alitokewa kipindi hicho ambacho ni kama ni kipindi wanangojea kufanya harusi yao ama kuoana, kwa sababu tayari walikuwa washajuana, wamechumbiana na Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Wako katika zile engagement zile za kwamba sasa wewe ni wangu, utakuja utaishi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hali ile, Bwana Yesu asifiwe, wajua huwezi kupangia mtoto hata hujaingia kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Si mtoto anakuja kwa njia yake. Si mpaka mkakae ndani ya nyumba mke na mume ndio mzae, si ndivyo? Huwezi kusema ati nataka kuzaa na uko bado uko nje ndio unataka kuingia kwa harusi, alafu watu wakuone na mimba. Bwana Yesu asifiwe. Itakusaundi namna gani? Haisaundi vizuri, si ndivyo? Sasa naye malaika huyo akaja kwa Mariamu kipindi ambacho yeye hakutarajia wala hakuweza kuwa na fikra, kwa sababu akili yake na dhamiri zake hazikuwa huko. Yeye alikuwa anatazamia kwamba mimi naolewa na Yusufu, hivyo mambo ya watoto ni baada ya kuingia ndani ya nyumba ndio mimi nifanye nini? Nipate watoto. Malaika akamtokea Mariamu, na alipomtokea Mariamu alimpatia salamu na kumtambulisha kwamba mwenye neema. Bwana Yesu asifiwe. Na yule Mariamu tunaambiwa pale alishtuka, na katika moyo wake akaanza kujiuliza salamu hii ni ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale pale malaika wa Bwana akamwambia Mariamu, usiogope, maana wewe utapata ujauzito na utamzaa mtoto, na jina lake huyu mtoto ataitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye huyo ufalme wake hautakuwa na mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So unaona kwamba neema hii ya Mungu haikuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama ni kibinadamu ungesema kwa nini asingeenda tayari kwa watu waliooana akaingia hapo akaweza kupata kuwekewa hiyo roho na wakazaa mtoto akaitwa Yesu.
Amen.
Lakini tazama, Mungu akamwambia kupitia malaika anamwambia Mariamu kwamba wewe, kwa sababu mtoto huyu atakayezaliwa ni wa Mungu mwenyewe kutoka juu. Bwana Yesu asifiwe. Naye atakuwa mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu hana mbegu za mwanadamu. Iwapo alitanishwa na jina la baba yake Daudi, lakini hata tukisema tunasema tunamuita mwana wa Daudi, lakini yeye hana asili ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Maana hakuja kikawaida. Tena tunaona kwamba alivyokuwa hakuja kikawaida, tunaambiwa hata Yusufu alipomchukua Mariamu, kwa sababu wakati alipomgundua kwamba huyu binti ni mjamzito, Biblia inasema ya kwamba Yusufu alitaka kumwacha Mariamu kwa siri kwa sababu aliogopa aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ataambiwa sasa wewe umeposa mwanamke, sasa ana ujauzito, sasa huyu anaonekana amezurura. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa katika hali hiyo, lakini kwa sababu ilikuwa ni mapenzi ya Mungu yatendeke yale ambayo hayawezekani kwa mwanadamu, Biblia inasema ya kwamba malaika akamtokea huyo Yusufu na kumwambia, Yusufu, usiogope, mchukue Mariamu kwa sababu ujauzito alio nao ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akavunjika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi na wewe sasa hivi ukapata mwanamke ana mimba si rahisi kumchukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua umechukua kabila ingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yusufu alivunjika ni kwa sababu alikuwa mcha Mungu, na yeye alikuwa alipoelezewa mambo, alikuwa deep kwa mambo ya Mungu, akaelewa kile Bwana, yaani kama Mungu alimfunulia kile ambacho Bwana alikuwa anamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akaweza kumbeba Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni neema ambayo mtu hakuitarajia. Bwana Yesu asifiwe. Ukabarikiwa kinyume na vile unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukapewa njia mahali ambapo hukuona njia kabisa, lakini Mungu akakupatia njia. Ukitoka mahali pale ukasema hata sijui nimepitaje. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni neema na miujiza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kifungu kile tukasomewa habari za Elizabeth ambaye pia alikuwa mjamzito, na huyo Elizabeth tunayekuwa anazungumziwa pale, alipoambiwa na malaika kwamba hata yule Elizabeth pia ni mjamzito, mtu ambaye alikuwa tasa sasa ni mjamzito mwezi wa 6. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tukiangalia malaika huyu alimtokea Mary wakati wa mwezi wa 6. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ndio tunaangalia kwamba ukitazama kivizuri Christmas huwezi kusema itakuwa Disemba mwezi wa 12, kwa sababu kama malaika alimtokea mwezi wa 6, je, itakuwaje ni Disemba? Mtoto ni miezi 9. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ujue hiki ni kitu ilikaliwa, watu wakaanza kutazama. Kuna wengine wanajua Christmas ni mwezi wa 4, mwezi wa 3, kulingana na majira ambayo malaika huyu alimtokea Mary. Lakini iliyochukua umaarufu ambayo dunia nzima wanaienzi ni hii ya mwezi wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda kibibilia, kuna watu hawasherekei hii Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Christmas watu wanaichukulia Christmas imechanganya majina mawili, yaani Kristo na misa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni misa ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini watu wa dunia wameibadilisha kuwa sherehe ambayo hata wale ambao si wacha Mungu nao huifanyia sherehe na kuifungulia madisko. Siku hiyo ndio unapata kwamba vilabu zinafurika, watu wanasherehekea, wanasema ni Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kinyume kabisa, kwa sababu Christmas ambayo inatazamiwa hapa ni kwamba ni Mkristo, ni kukumbushwa kwamba wewe sasa ulizaliwa kwa, yani uko katika, tuseme ulipompokea Kristo, sasa unakuja unakumbushwa, it is a reflection. Sasa ni kujiangalia uko sawasawa na Kristo, matendo yako bado yako vile vile, ama wewe umekengeuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ni wakati wa ibada. Kama kuna kipindi ambacho Mkristo ni awe katika hali ya kutafuta Mungu na kupenda uhusiano na Bwana ni sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini utatazama kwamba hata makanisa sasa za empty ni kwa sababu watu reflection yao imesema Christmas ni sherehe. Na kwa sababu hiyo unapata kwamba wanajua kwamba Christmas ni mimi nivae nguo mpya, ni mimi nichinje kitu Sijawahi kuchinja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama nimechinja mbuzi mwaka jana, leo nitachinja ng'ombe. Kama juzi nilienda kusherehekea Christmas Kisumu, mwaka huu ninaenda Tanzania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sio Christmas hiyo. Christmas si sherehe kama jinsi watu wanavyoitazamia, lakini ni kitu ambayo ni mtu mwenyewe kuwa na deep intimate na Mungu, kwamba aweze kuweza kureflect maisha yake wakati huu. Hiki ni kipindi ambacho sana uwe mtu wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi cha wakati wa kutafuta, yaani ni kipindi cha ibada, kwa sababu ni kama vile hii si birthday ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hii acha ile yetu ile unapewa birthday, unaenda kutengeneza keki, unakuja unacheza, unafanya nini? Hii ni ibada, misa ya Kristo. Ndio maana hiyo siku ya Christmas ni watu waje wa reflect mambo yao kwa Bwana. Bwana, nikoje? Niko namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu hiyo ukisoma katika kitabu cha Waefeso 2 mlango ule mstari wa 8 na wa 9, Biblia inasema ya kwamba kwa maana mumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani ambayo haihusishi kabisa na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na anaendelea pale Mtume Paulo mstari wa 9 anasema, na si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajidanganya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akajisifu. Ni kwa sababu tumeokolewa kwa neema. Yaani Mungu alitupenda licha ya uchafu tuliokuwa nao, licha ya vile ambavyo ilikuwa hatufai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hachagui. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu akaja hapa akataka mtu wa kumtumia, atachagua. Bwana Yesu asifiwe. Ataingia hapa, atakuangalia hufai, ataangalia kisomo yako, atakuuliza. Mungu haangalii kisomo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu haangalii umetoka kwa familia iliyoje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye haangalii pia uchafu uliokuwa nao, anaangalia moyo uliobondeka peke yake, ambao huo ndio unaweza kumgusa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio tunampata pale Zakaria. Bwana Yesu asifiwe. Zakaria alikuwa mtumishi wa Mungu. Yeye ndiye baba wa Yohana, ambaye Yohana yule yule ndiye aliyekuja kuitayarisha mioyo ya watu kwa ujio wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuja kuambia watu, itengenezeni njia ya Bwana, sauti ya lia kutoka nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Na yule Zakaria tunaambiwa ya kwamba yeye alikuwa ni mtumishi wa Mungu katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye aliomba kwa miaka mingi apate japo mtoto mmoja tu, ikawa haiwezekani. Biblia inasema ikafika siku, tukisoma hicho kitabu cha Luka, hiyo Luka mtakatifu kwanza, kuanzia hiyo mstari wa kwanza kuja mpaka huyo 26 utapata habari za huyo Zakaria. Ikaja siku walikuwa na mazoea ama desturi ya siku ambayo huwa wanaitenga kwenda katika nyumba ya Mungu kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakienda pale, kuna mahali special, madhabahu ya Mungu ilikuwa haipandwi na watu hivi hivi. Ilikuwa siku hiyo wewe ukichaguliwa kwenda kwa madhabahu ya Mungu, wewe ndio unaenda kufukiza uvumba, wengine wako kule wakiomba, wakikuombea, maana umeenda kwa uwepo wa Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba siku hiyo kura ikamwangukia Zakaria alipo akawe kwamba yeye ndiye atakuwa mmoja wale atakayokuwa katika madhabahu ya Mungu kufukiza uvumba, na hali wengine wakiwa kule nje kumwombea. Na katika hali ile alipokuwa pale akifukiza uvumba, Biblia inasema ya kwamba malaika wa Bwana alimtokea katika madhabahu. Na kwa sababu ni maombi aliyokuwa ameomba miaka mingi, yule malaika akamwambia Zakaria, maombi yako yamesikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zakaria alishtuka, Na malaika, wewe utamzaa mtoto na jina la mtoto huyo utamuita Yohana, na huyo Yohana ndiye atakayetengeneza mioyo ya watu kumtayarishia yule ajaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa Zakaria yeye kwa sababu ya uzee wake akaanza kumquestion malaika wa Bwana. Wajua kuna mambo inaweza kuja kwako ukaangalia muda wako na jinsi ulivyo ukasema sistahili, mbona ni sasa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu Mungu haangalii wastahili hustahili, anaambiwa kwamba yeye ndiye anastahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu peke yake ndiye anastahili, wewe hustahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo wewe kama chombo, haijalishi uko na miaka mingapi, haijalishi umechakaa ama bado ni mtoto mdogo, Bwana atakutumia kwa mapenzi yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe hujachakaa, umechakaa kumshinda Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe una miaka mingapi? Miaka yako hata iwe 90, wewe bado ni mtoto kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mzee mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye akaanza kumquestion Bwana. Utamquestion Bwana kwa namna gani? Wewe utamwambia Mungu mimi nimezeeka. Mungu atakuona kama wewe unaongea nini? Wewe umezeeka, umezeeka unanishinda mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama nilikuwako kabla hujakuwako, utaniambiaje siwezi kukutumia kwa sababu umezeeka wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akitaka kuyatenda yake ndani ya mwanadamu, haangalii umri uliokuwa nao.
Amen. Amen. Amen.
Atakutumia tu kwa mradi wewe ni mwanadamu aliyekuumba kwa mfano wake, atakutumia ili ashangaze dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unaangalia kwamba unasema kwa nini Bwana anichukue kwa wakati huu, lakini Mungu ana sababu na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zakaria akaanza kumuuliza Bwana, akamwambia Mungu, mimi ni mzee na maneno haya unayoongea, mke wangu yule Elizabeth ni mzee sana, ni mkongwe, yaani ametoka katika zile siku zile zinaitwa za wanawake zile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amefika inaitwa menopause, yaani kila kitu finish. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hapo hakuna tena, hapo ni kama ni udongo ulisharotuba kabisa, hakupandiki kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukaeka mbolea ni bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Bwana akasema hapo hapo ambapo unasema wewe haiwezekani, itawezekana.
Amen. Amen.
Anataka kuyatenda mapenzi yake ndani yake.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokuwa na mquestion yule malaika akamwambia, ni kwa sababu wewe husadiki, basi nitakufunga kinywa chako mpaka mambo haya yatimie.
Yes. Tendeke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usicheze na Mungu, usimquestion Mungu, kwa sababu Mungu si mwanadamu. Wewe huna miaka ya kumshinda Mungu. Mpendwa, usijiangalie jinsi ulivyo ukasema ati nimepita na majira. Hujapita na majira. Majira hayajapita kwako kama Mungu aliyatimiza yale aliyotaka kuyatenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unaweza jiangalia ukawa na maombi ya miaka mingi na ukaanza kuquestion Mungu, ukaanza kumwambia Bwana, haya kweli yatatendeka? Yatatendeka madamu unaishi. Haleluya! Mungu si mwanadamu aseme uongo, ni kwa sababu yote yanawezekana katika yeye. Kusudi la Mungu kutumia kitu ambacho ulikuwa unaona hakiwezekana ni kwamba yeye ujue kwamba hakuna jambo linaloweza kushindikana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba kila kitu kinawezekana. Anaweza kufufua mambo yaliyolala kwa miaka mingi, anaweza kuweka uhai mahali palipokufa kwa miaka mingi. Haijalishi uliona giza kwa miaka mingapi, lakini hajapoingia ndani yako huyu Yesu Kristo, basi ufufuo unakuja tena. Hautakuwa tena jinsi ulivyo, utafufuliwa mpendwa, utolewe katika umauti na uwekwe katika uzima wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi yule Zekaria, Biblia inasema ya kwamba akapigwa na ububu pale, hata alipotoka anaongea kwa ishara, wakajua huyu amekutana na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hakuweza kuwaelezea watu aliyoyakuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wajua Zakaria alifunguliwa mdomo wakati yule Yohana alipozaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Yeah.
Alipozaliwa watu wakawa, unajua jina alikuwa amepewa yeye.
Mm.
Jina alikuwa amepewa yeye.
Yes.
Sasa unajua baba ndiye anatoa jina na baba ni Mungu.
Eh. Amen.
Wacha wangu washangaze watu. Watu wakaanza kuulizana, sasa huyu itakuwaje, huyu mzee atatoaje jina huyu? Alipozaa Yohana alipozaliwa, siku ya kupewa jina, Bwana akamfungua mdomo.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Mungu anatimiza mapenzi yake, si mwanadamu. Watu walikuwa wanaanza kuulizana ulizana atapewa jina gani? Wakaanza kuangalia ukoo wa Yohana, wakaanza kutafuta majina ya babu yake. Lakini Bwana kwa sababu ilikuwa ni kusudi lake, ni mtoto wa agano, yule Zakaria alifunguka kinywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndo akafunguka kabisa. Kwa hivyo ukifunguliwa unafunguliwa kabisa. Yatakapotendeka unatendewa kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Akafunguliwa. Akasema mtoto huyu jina lake ni Yohana. Watu wakashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu malaika yule akamwambia mtoto huyu atajazwa roho toka tumboni mwa mamaye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio pale hata huyu Mariamu alipomtembelea Elizabeth, wakihagiana hivi akasikia vitoto, yani akasikia vinacheza. Yani huku kuna furaha, huku kuna furaha. Bwana Yesu asifiwe. There was a very good connection kwa huyu ambaye alikuwa amebebwa na Mariamu na yule ambaye amebebwa na Elizabeth, maana wote walikuwa katika anga moja. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa anatumika kuitayarisha njia ya ujio wa yule aliyekuwa amebebwa na Mariamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa Mungu amepanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo mpendwa, asubuhi njema ya leo, neema ya Bwana itakapokuchagua, hakuna mwanadamu anaweza kuizuia.
Amen.
Neema ya Mungu ijapo katika maisha yako, kuna watu wamepokea neema ya Mungu ambayo imeshangaza neema ya wanadamu, wakakuombea mabaya kwa sababu ya wao upendeleo wao, lakini Bwana akakupendelea na akakuweka juu kinyume na jinsi wanavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wanadamu wangekuwa ndio wanakupangia maisha, wangekuwa ndio wanaangalia ni kipi gani utafanya, hatungekuweko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anayepanga ni yeye, na akikuchagua ni yeye. Mwanadamu hayaoni atakayokutendea Bwana, atayaona vile ametendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na ushuhuda ya watu wengi sana ambao Mungu amewatendea mambo kinyume na jinsi watu waliofikiria. Ukatazama mtu ukamuuliza ulipitaje hapa, lakini neema ya Mungu
Ilitosha.
inaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Neema hii ya Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio pale Mtume Paulo tukisoma kile kitabu cha Tito 2 mstari wa 11 inasema neema iliyofunuliwa, neema ya Mungu iliyo iokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni neema ambayo haina upendeleo. Tuache hizi neema za wanadamu. Wanadamu wataweza kukupangia, lakini anaye kujua wewe na yale atakayofanyika ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa hivi umepangiwa, wewe hujui umepangiwa nini. Haukosi adui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haukosi. Hata pale unaishi wewe mwenyewe unajua haukosi adui. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukikaa hivi unamsalimia mtu aongee hatamani upumue. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu pumzi si yake, Bwana Yesu asifiwe, na uzima si wake, hata kuona ukipumua. Hata wachawi wao wanatutamani tu, wanasema huyu huyu, lakini nakwambia mimi hakuna vile Mungu ataweza kukuacha wakati amekuwekea mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akiweka chapa ndani yako, wachawi wainuke, waganga wainuke, nani wainuke, watakuona ukienda juu tu. Wao ndo watakuwa kama ladha ya wewe kupanda juu. Bwana Yesu asifiwe. Mganga akija unamkanyaga, unaenda.
Vile utarogwa na mtu yoyote anaitwa mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Hivyo neema ya Mungu ambayo imefunuliwa kwa watu wote, hiyo ndiyo neema ambayo imekuja ulimwenguni na ndiyo hiyo neema inayofanya kazi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuitamani neema ya Mungu katika maisha yetu. Najua kwamba tunayo mambo tumeyaombea kwa miaka mingi, lakini usitatizike kwa sababu haijafika wakati wa kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Zakaria akakaa miaka mingi akakata tamaa, hata wakati alipoletewa habari njema za kwamba sasa wewe utapata mtoto, akaanza kujiuliza na kusema itawezekanaje? Hata Ibrahimu hivyo hivyo ilikuwa the same case, wakati ambapo alifika mzee sana na hakuweza kuwa na mtoto, lakini Mungu akaja akamwambia, wewe hakuna mtu atakayerithi ila yule ambaye ametoka kwa kiuno chako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kudelishwa na mambo mpaka ukaenda plan B, ukasema kama hii haiendi mimi naenda hivi, lakini nimekuja kukwambia kaa katika laini yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaona haiendi jua uko kwa right track. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unaweza tatizika. Hata Ibrahimu alitatizika, akamuoa, akaingia kwa mjakazi wake Hajiri na akazaa ule mtoto ule Ishmaeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haikuwa mapenzi ya Mungu. Mwisho wake Bwana akamkataa yule mtoto, akamwambia huyu hawezi kurithi, huyu hawezi kurithi vitu vyake, ni huko yule ambaye nimekupangia atatoka katika kiuno chako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye kwa mtazamo wa kibinadamu akaona haiwezekani, sababu anaona miaka inaenda, inachoka. Wewe choka hata uiname, bado Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Choka hata uende kwa hivi tu, lakini ujue kabla hujaingizwa chini, kama Mungu ale ambayo alisema atayatenda kwako, lazima atayatenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio hivyo, usiangalie ukaanza kusema mimi miaka yangu imepita. Haijapita. Wewe si miaka mingi kushinda Mungu ule tunamwabudu. Wewe ni miaka kidogo sana, hata ukakuwa miaka 100, miaka 100 ni nini? Mungu ana uwezo wa kupatia miaka hata 120. Ni kwa sababu anataka uyaone mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo asubuhi njema ya leo nimekuja kukwambia kwamba kuna wakati ambapo unaona, wakati Nuhu, wakati Mungu alipokuwa anataka kuifutilia dunia, Biblia inasema tukisoma pale Mwanzo 6 mstari wa 8 nasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo kuna kuja maangamizo, wewe mtu wa Mungu unapata neema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuwa anaifutilia dunia na kweli akaifutilia, lakini Nuhu alipata neema machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndio hii miaka tunaishi, mambo ni mengi, lakini nakwambia kaa katika mapenzi ya Bwana, hapo hapo kwa Yesu Kristo, hapo hapo ndio wewe utaona kuendelea kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Mungu bado ana sababu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kuambia kipindi hiki cha Christmas, wacha ukawe mtu ambaye utakuwa na mtazamo wa kuweza kumtafuta Mungu. Usidanganywe. Bwana Yesu asifiwe. Najua unaweza chukua hapa toka chukua pesa yako kaenda pale ni town ukanunua manguo ambayo ulikuwa hata kwani nguo si unavaa kila siku wewe. Tufunguke hii masikio. Nguo unavaa kila siku. Leo hii ndio utavunja bajeti zako, uingie marikiti, wewe ndio kanunue nguo ghali, nguo ambayo baadaye utainunua kwa 500, unaenda kuuzia 1500. Ni nani mjinga? Bwana Yesu asifiwe. Hii shamra shamra hii hapa watu wana haiki, vitu vinaenda juu. Wakati huu unapata nguo ya 500 ni 2000. Ikifika Januari unaenda hapo marikiti unauliza nguo hii pesa ngapi? Ah, 500. Na wewe ulinunua 2000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufunguke masikio. Sisi tulio ndani ya Yesu tunatakana tuwe werevu, tuifunze dunia jinsi ambavyo hekima iko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini usibebwe. Wewe siku hii ya Krismasi, wewe hujakula nyama wewe. Wewe wala kilo wala robo, kila siku anunua ya 100, leo waenda kununua ya 1000. Nikatie Nyama ya 1000. Na wewe ni wewe unakula nyama ya 100 kila siku. Si ukule ile 100 yako na maisha iende. Kwani unataka kuonyesha nani hiyo tumbo yako tena? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe na hekima. Tujue tusibebwe na mambo ya msimu wa Krismasi. Hii na mambo mengi. Ulikuwa unakunywa soda moja weka kreti nzima, wanywa mpaka kesho waenda kupima sukari iko juu wewe. Ulikunywa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wanywa soda mpaka badala upate afya kisha ile waenda kulazwa bomu.
Kuletea ugonjwa.
Ana nini? Ana sukari. Alikunywa nini? Alikunywa Fanta nyingi huyu. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe ujifikirie wewe mwenyewe.
Amen.
Ina haja gani? Kama wewe wa Fanta moja, kunywa Fanta moja yako, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wa maji, kama mimi kunywa maji, tulia.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo naomba msibebwe na hii mambo ya festive season. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hapa ndio shetani anawangojea hapa. Anavunja bajeti zenu. Wewe ulikuwa unapika mchele kilo 1, sasa unapika kilo 5. Wapiga sufuria mama wala kopo sahani la kwanza, la pili, wewe mtu mmoja, la tatu, wamlilia nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maliza kula basi, waendesha waje hapa kutushuhudia siku ya Jumapili. Wapendwa, niliendesha hiyo msimu hata sijui kwa nini. Ulikula sahani ngapi wewe za pilau? Sahani karibu 3. Wewe mtu mmoja umetia umekula, umetia umekula. Kwani huli wewe kila siku? Tuache ulafi katika msimu huu wa Krismasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukule kawaida. Haina haja. Ule sahani 3 kesho hapo ndio tuambie ulikuwa unaendesha wewe hiyo kipindi yote. Tunataka uwe na afya yako. Kunywa maji sawa sawa, kunywa kula soda kama ni moja. Nyama pika kidogo ile yako ya kawaida. Sima pika kama ni ile yako ile. Si upike sima mpaka unakula unakula unapumzika pale. Ukule upumzike tena. Mama umejiwekea mlima wa sima. Yaani wajua watu wanaharibu budget sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hii yote mbio hii wiki mbili hii. Wewe ngoja Januari. Wao walikimbia kimbia, utakuja naona una 200 hapo. Mimi nakwambia sina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina. Kitambo ulikatakata matikiti yako kaenda huko ulikuwa unafuata nini? Kama ni kula ulikuwa unakula hapo. Kwenu unaenda kila wakati wewe. Haina haja tu wewe. Oh, hata ukaenda wewe, ukaenda utafanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumepokea neema ya bure ya ujuzi. Bwana Yesu asifiwe. Na hii neema hii si kwa sababu ya matendo yetu tu.
Waenda wapi?
Hii ni kwa sababu Mungu mwenyewe alipendezwa nasi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi usione hivi, Mungu ametupendeza hata dunia ikituchukia, Bwana ametupenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alitupenda, ndio maana tumeingia katika rahani ya mwanawe Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bure hata tungekuwa mahali hapa, lakini kwa sababu ya neema ile tu ya kipekee, hachagui, haangalii, yeye hushuka kwa sababu anataka kuyatenda mapenzi yake ndani ya kwako.
Amen.
Anaweza kuchukua jinsi ulivyokuwa mchafu akakusafisha ili ung'ae, watu wajue kwamba yuko Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata haji kutafuta visafi. Ndio Yesu Kristo alipokuja, si kulikuwa na masinagogi na zinaendelea. Tena kulikuwa na wachungaji wakati huo wakubwa wakubwa, hakuingia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Maana hao wenyewe walimfukuza Yesu huko kanisani. Walikuwa hawamtaki. Wanasema huyu anafundisha injili nyingine, wanataka ile injili yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu Kristo, Biblia inasema ya kwamba walikuja kwa walio wake na hata walio wake wakamkataa, hivyo ulimwengu ukampokea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipata influence kubwa kwa ulimwengu, watu wenye dhambi. Akaenda huko kuwaokoa watu waliokuwa wamegandamizwa na magonjwa kwa miaka mingi, akawaponya. Na watu wa dini walikuwako na walikuwa hawawaponyi. Hata kuna yule mwingine alikuwa amekaa kwa lango la kanisa kwa miaka mingi akiwa hatembei, na watu wamemtumia kama kitega uchumi. Watu wa kila siku wanajua huyu ni mtu ombaomba kwa mlango wa kanisa. Na wakati huo Yesu alipoachilia neema ndani ya wanafunzi wake, walipomponya watu walishangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo hii neema hii si neema ya kawaida, ni neema ambayo ilishangaza ulimwengu wakati huo na hata sasa bado inaendelea kufanya kazi. Kwa hivyo wewe mtu wa Mungu, kwa kuambia siku ya leo, kaa ndani ya Yesu, hata tazamia kwa Bwana, Usiangalie majira, usiangalie yale unayopitia. Unajua kwamba unayotamani wewe. Hata saa hii pengine umepanga mambo yako haiendi, Krismasi hujui utapika nini, wewe wachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kukopa mtu kwa sababu unataka kupika. Utaingiza deni kwa duka. Unataka kupika mchuzi mwekundu huko. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia usiende kukopa maroiko za watu. Kaa, itapita utashangaa. Yaani uamke asubuhi vile ukunywe rangi yako tulie. Funga mlango yako tukijua kwamba waambie niko kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Piga rangi yako, funga mlango. Piga magoti. Sifu kidogo hapo ndani, sifu kidogo, saa 6 inafika. Oh, unasikia mazuzu nanuka huko vitunguu. Acha, nini wewe achana nazo hizo. Ikifika jioni hizo vishindo vyao vitakuwa vimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kesho mtaanza nao siku kawaida. Wewe na hao walikula vitunguu, wewe uko sawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe na hekima, tusibebwe na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu iendelee kutufunika watu wa Mungu, na endelee kutupatia neema, hii neema endelee kutupatia maarifa na mwongozo wa kiroho, tukue katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zako. Tunaomba Bwana uendelee kujifunua ndani ya maisha yetu, na kwa yote Bwana unayotamani atendeke maishani mwetu, tusitazame majira, tusiangalie miaka imepita, tusione jinsi tulivyo, bali tukuone wewe katika maisha yetu. Kama uliweza Bwana kumtumia Bikira Mariamu, mtu ambaye hakuwa hata na uzoefu wa ndoa, lakini Bwana ukamtumia, na kwa utukufu wako Bwana kitu cha dhamani ikatoka ndani yake kwa kuokoa ulimwengu wote. Baba wa mbinguni, nasi tuko machoni pako, tunaomba neema hiyo iwe juu ya maisha yetu. Kwa